Unajua mimi sikuelewi. Yaani umenivuta kutoka nyumbani kule mpaka huku. Kwa ajili gani yaani tusikae kule nyumbani ukaniambia kila kitu mpaka umekuja huku mbali? Umekuja kunielekezea huku. Sasa kitu gani yaani kimetokea mpaka unitoe nyumbani tuje huku?
Nimekuita hapa kwa sababu maana pale nyumbani unajua watu wengi wapangaji kibao afu wana midomo. Umeona? Sasa nikaamua tu nikutie huko.
Haya, niambie nini kimetokea mpaka umekuja umeniita kuchocho mbali kabisa huku. Kimetokea nini sasa?
Shoga yangu jana nimekuaga natoka. Nimeenda kukutana na kijana huyo handsome. Yaani ukimwangalia kwa nje hivi wewe mwenyewe utoki. Umeona? Tumeondoka tumefika pale magetoni nini, umeona? Tukafanya cha kufanya. Sasa yani mwanaume, yani toka nimeanza kazi, hii kazi, sijui kukutana na mwanaume kama yule. Yaani usimjaji mtu kwa kumwangalia muonekano wake wa nje. Yule mkaka ana maumbile makubwa wewe. Balaa. Toka nimeanza hii kazi sijui kukutana na mwanaume kama yule. Kanizagamua we, mtoto wa watu nalia, ye yumo, nalia yumo. Nikaamua tu nikubaliane na matokeo, nitafanyaje, ndio ni kazi yangu. Nikapitiwa hadi na usingizi. Nakuja kushtuka asubuhi, nakuta mwingine ndio yupo juu yangu tena. Umeona? Namuuliza wewe nani? Ananiambia mimi ndio mwenye chumba. Kutazama huku na huku, simu sina, pochi sina. Na yeye kashanifanya ndo anamalizia. Shogangu, nimeshindwa yani sielewi.
Pole shoga yangu, hapo yani kwanza nimechoka ghafla. Sasa, yaani wewe alivyokuambia hapo mwanzo ulivyokutana naye kwamba yani mnaenda getoni kwake, yani ilikuwaje? Yani unajua wawili, yani umelala naye na rafiki yake.
Ndio.
Sasa huyo rafiki yake ushindwa kumuuliza simu yako iko wapi?
Kanifukuza.
Kakufukuza na umekubali tu kutoka hivi hivi umefukuzwa.
Sasa ningefanya nini? Sina kila kitu. Yaani kwanza nimechanganyikiwa hapo unavyoniona sielewi.
Yaani mimi hakukutana na mimi, unanijua moto wangu vizuri. Ningemchama mpaka angesema hiyo simu ampeleka wapi. Na ukakubali tu ni kutoka tu mimi wewe simu na pochi. Kwa hiyo hapo huna hata mia.
Sina hata 10.
Pole sawa. Hizo ndio changamoto kwenye kazi. Kwa hiyo hata usijali. Mimi nyumbani kule kuna 10,000 imebakia. Kwa hiyo tuende nyumbani tukafanye vitu, tupike, tule, mambo mengine yaendelee sawa.
Anavimbweka udada ugeuka paka kawaida, na anavyowatesa yani manjegeka. Chawi dada wa kazi kiboko, chawi yani usi.
Sasa mimi natoka, sawa. Kwa hiyo fanya vile ambavyo nimekuagiza, na utachukua kila kitu ambacho unahisi kitakufaa wewe kwa siku ya leo. Utapika, utakula, sawa sawa. Mimi sitakula hapa nyumbani, nitakula juu kwa juu kwa sababu na mizunguko mingi sana, ila make sure hautoki hapa, kwa sababu unajua kabisa hapa uko peke yako. Tukiachilia mimi ambaye nimetoka, utakuwa umebaki peke yako. Kwa make sure hautoki haya mazingira kwa ajili ya usalama, sawa sawa.
Sawa bosi, nimekuelewa. Lakini bosi, mbona siku hizi umebadilika sana? Umekuwa ni mtu ambaye una mawazo muda wote, una stress, mambo yako hufanyi vizuri, unarudi nyumbani usiku, muda umeenda. Wakati mwingine nikikuachia chakula mezani hauli, una mawazo, uko peke yako, unajitenga. Hiyo yote namwaza mkeo. Hivi bosi wangu, mwanamke aliyeamua kukuacha mwenyewe na kwenda kuishi na mwanaume mwingine huko, hajakuonea hata huruma, afu unapata mawazo juu yake. Yeye mwenzako kule ananenepa, we bosi wangu unakonda. Sasa mimi cha kushauri bosi wangu, achana na huyo mwanamke, ni bora hata ukaoa mke mwingine. Huyo achana naye, utakonda bure bosi wangu.
Hivi labda nikuulize swali wewe binti, toka lini wewe umeanza kunishauri? Toka lini umeanza kufuatilia maisha yangu mimi? Wewe umekuja kufanya kazi hapa au kufuatilia maisha yangu mimi? Nimekuita hapa uje unishauri au nimekwambia uchukue hela ukachukue mahitaji? Wewe unaweza kunishauri mimi wewe? Unataka kunishauri mimi kuhusu mahusiano? Unajua nini kuhusu mahusiano wewe? Baadaye ufanye kazi ule unye uende kulisha familia yako kule. Familia yako inakutegemea. Unakuja kunishauri mimi kuhusu mahusiano? Nisikilize. Sitaki urudie tena hiki ulichokifanya. Sitaki urudie tena hiki ulichokifanya. Sasa kunishauri mimi upumbavu.
Umekuja kufanya kazi au kuleta mambo ya kijinga jinga hapa? Wewe unajua mimi nawaza nini hapa saizi? Unajua kichwa changu kinafikiria kitu gani? Wewe unakuja kunifikirisha mambo ya kijinga, ya kishenzi kabisa. Kwa hiyo niache kufikiria kazi zangu, niache kufikiria maisha yangu, nikufikiria ujinga wako wewe. Nina vitu vingi vya kufanya. Nimeacha kufikiria vitu vyote hivyo. Sasa hivi nataka kurudisha nyuma. Hivyo vya wanaume unavyovipata barabarani ambavyo nimekufumania navyo mara kadhaa ndio vinakufanya wewe ujifanye unajua kuhusu mahusiano. Unajua nini kuhusu ndoa wewe? Ungekuwa unajua kuhusu ndoa, si ungeolewa huko kijijini? Umekuja kufuata nini hapa? Umekuja kufanya kazi. Hivyo vitu vingine vinakuhusu? Sinakuuliza. Kwa nini usingemshauri baba yako mzazi huko kijijini? Ama mama yako mzazi huko? Ungewaambia mimi natakiwa nibaki hapa hapa kijijini na maisha yangu yaendelee hapa hapa. Nijitafute. Baada yako unakuja mjini kuhangaika hangaika huko. Unakuja kusumbua watu. Usitafute matatizo. Kama umekuja kufanya kazi, fanya kazi. Umeshindwa, ondoka. Sasa nakwambia wewe binti, usirudie tena. Na kama utarudia tena, nitakutimua. Shenzi wa tabia wewe. Muone macho yake kama kibaka. Usirudie tena nakwambia. Mbwa wewe.
Sasa mi mwenzako nilikuwa na shida na 30,000.
Ah, pesa ndogo ila sasa leo benki kidogo ina tatizo inasumbua. Unaweza ukasubiri baada hata masaa mawili matatu hivi, naweza nikakutumia. Ni kiasi kidogo tu hicho kwangu mimi.
Benki tena?
Adela.
Maprofesa, tukiwa tunaongea na wake zetu sio wanaingilia ingilia, unaleta ndevu zako wapi? Nitakuja nikupige wewe mbwa. Wewe. Hao watu huko hawana adabu eh, ni wahuni. Wewe unaita mke wa mtu bila ruksa yoyote. Tena kwa kujiamini kabisa utakuja uuliwe wewe siku nyingine. Unanigusa, nitammaliza mimi nina bunduki.
Hivi unanijua mimi?
Nani wewe bonge achana na mimi. Nitakushuti. Unajua mimi namiliki bunduki. Usiniminye, niache ni wewe. Unanibinya vipi? Bonge, bonge.
Bosi.
Oh. Ah, baba shikamoo.
Bosi, samahani bosi.
Kwa hiyo kumbe wewe ndo kijana ambaye unaharibu maisha ya watu, si ndio? Wakati sisi tunawatuma mabinti zetu wakafanye kazi huko, nyinyi mnawasimamisha njiani, mnawatongoza.
Baba mimi nakusema binti wapi na wapi ndugu yangu. Mimi ni kijana mwelevu. Kwanza tulikuwa tunataniana mimi na wewe marafiki uongo.
Wewe si nilikutuma mimi wewe?
Ndio bosi.
Kwa hiyo unaacha kwenda sokoni kupeleka vitu nyumbani, unakuja kusimama na wanaume hapa.
Naomba unisamehe bosi.
Na kitu usichokijua kutoa wasiwasi. Mama yako muda wa saa 7 na saa 8 huwa analala kama pono. Hata ukimtikisa hivi atikisiki kabisa.
Kwa hiyo majira hayo mimi nitakuja. Tutajadiliana vitu vya msingi. Eh?
Hapana bosi.
Usikatae, usikatae. Usikatae, mimi bosi wako. Una haki ya kukataa, mimi ndio bosi. Hakuna cha lakini hapo. Jiandae saa 8 usiku nakuja, sawa? Adela, najua ushakubali.
Sawa.
Umeona? Mwanamke jasiri na mwenye kujielewa hawezi kukataa jambo kwa bosi wake. Umeona kusema sawa? Sasa baadaye nitakuja, eh? Sio kidogo. Naenda sasa, sawa Adela, eh?
Mwambie sasa.
Dada samahani, eti siku ile niambia unaitwa nani?
Nilikwambia naitwa Adela. Kwani vipi?
Samahani, siku ile umenipa huo mkate ukaniambia kwamba sijui wewe umenunua huwezi kuutumia. Lakini mbona umenipa mimi mtu? Mimi naomba tu uchukue.
Huo si ni mkate huo, unasemaje tena ni mtu?
Mimi nimeenda nao mpaka nyumbani, lakini nashangaa huyu mtu anaongea sana, mimi mpaka naogopa. Chukua tu mtu wako.
Dada samahani, kuna siku Mariamu alikuja na mkate nyumbani, lakini alinihadisia kwamba wewe ndo umempa. Sasa cha ajabu sisi tukatengeneza chai kweli, ila muda wa kula huu mkate tukashangaa mkate unazungumza. Sasa hapo ndo sielewi, ndo tukaamua tu tuje tukurudishie mzigo wako.
Hebu weke chini hapo mkate. Ni kweli huu sio mkate, huyu ni mtu. Ni mwizi huyu, nilimgeuza awe mkate. Na nikakupa wewe ukamnywa na chai. Sasa mbona utanunua na Blue Band, unalia na Blue Band? Sasa mbona umeshindwa kutumia?
Hamna dadangu.
Mimi nitaka umnywe na chai.
Dada wa kazi mchawi, mambo yake hatari, yanachafua jamii. Hana huruma katili, kuwa mtu ajali. Anavimbweka udada, kugeuka paka kawaida, na anavyowatesa yani manjegeka. Chawi dada wa kazi kiboko, chawi, yani usiku anatutesa. Chawi, mtani kote wamemchoka. Chawi, dada wa kazi kiboko,